Tuko katika uwanja Mkapa hapa, nipo na mwanangu sana, alitrend sana siku za nyuma. Komando, mambo kama kawaida, fresh.
Poa poa mwanangu. Kama kawaida. Fresh.
Leo vipi leo, upepo uko vipi?
Tunashinda.
Ngapi?
Ushindi upo, goli hazijulikana, lazima afe. Hatuwezi sisi kufungwa na muuza twila nazi, haiwezekani, ngumu. Lazima tushinde.
Hayo maneno ndo yaliyofanya Yusufu aweze kuingia kwenye benki na kuweza kumchukua Faisali. Mmesema kwamba pesa yake ya kuuza ukwaju. Haiwezekani kumnunua Faisali.
Yusufu kaanzisha vita ambayo haiwezi. Yusufu akumbuka kuna kipindi wana Yanga tulikuwa tutumii bidhaa zake. Tulikuwa tutumii bidhaa za Bakhresa kwa sababu alikuwa na complication na Yanga. Sasa alichokianzisha yeye hakiwezi. Sisi tushapigwa vita mpaka TFF alishatupiga vita sisi. Lakini sisi tukashika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza kwa kumpa ndugu yao Simba ndio anachukua ubingwa, sisi na sababu hatuwezi kuiacha. Sasa tunamkumbusha kwamba ameanzisha vita ya kibiashara. Maana Yanga ni biashara, Yanga ni biashara. Sasa bana, yeye afanya biashara kwa sababu Yanga tumeshaingia ingia mkataba na yule. Sasa anakuelekea hata tulionazi mke wangu nitamwambia asinunue. Labda eleza.
Hata nazi.
Tulionazi anauza mke wangu nitamwambia marufuku, marufuku la ngano aina yote. Sio kwa kula vitumbua tu. Kaanzisha vita ambayo haiwezi. Hizo habari achana nazo. Yaani yeye kwenye nchi mdogo sana kwenye mpira yani. Yusufu mdogo mno. Sisi tuna maana kwamba yeye afanye taratibu. Faisal ni mchezaji wa Yanga, kasajiliwa kisheria, kabakiza msimu mmoja na nusu. Afate taratibu za mkataba ya Yanga na Faisal. Hajavunja mkataba kama mwanaume kweli. Kama mwanaume kweli yule bwana hajavunja mkataba pale.
Sikatia 112.
112 ile sign fee na mshahara. Sio kuvunja mkataba wa Faisal, sio nataka bilioni 5 anazo yule.
Jioni?
Bilioni 5 Faisal kutoka Yanga kwenda Azam bilioni 5. Ila anamkumbusha tena. Kaanzisha vita ambayo haiwezi. Hatutakula maandazi wala tuila nazi, hatutanunua sisi. Yaani wakae kijua hatutanunua tuila nazi wala maandazi wala chapati hatutanunua.
Kwa asubuhi inakuwa nini?
Asubuhi miogo hatuli. Sisi tutakula vitumbua.
Vitumbua.
Vitumbua ndio. Tutakula vitumbua.
Kwenye mechi ya leo Zaka za kazi kwenye upande wake wa Instagram tuliona amesema kwamba wao watachagua jezi nyeusi. Na ndio hali halisi inaenda kuwa hivyo kwamba wao wanavaa jezi nyeusi, nyinyi mnavaa za kijani. Unaambia nini kwenye hili?
Zaka za kazi ndio kitu gani?
Huyu afisa habari sasa amekuwa anabani kidogo.
Binadamu huyo. Binadamu huyo. Labda sikiza kwa kitu kimoja. Wewe si mwandishi habari. Huu mwaka wangapi Yanga anachukua ubingwa? Si mara 28. Alikuwa anavaa jezi nyeusi. Yanga ni dude, dude kubwa kuliko Azam kwa nchi yote. Yanga ile ni dude kubwa. Sisi tunavaa jezi za kijani na anakufa yule. Tunavaa jezi ya njano na anakufa yule. Kweupe hana timu yule, anaokota wachezaji huko zao wale wazao sio wa Zambia wale sio wa Ghana, washajichokea kwa wanalima wale wachezaji wale. Yule timu hana hela, hana vile vile.
Anapasua ngapi?
Anafungwa, nimekwambia. Yule anafungwa. Kweupe anafungika yule. Timu yule hana. Ila yeye anachokifanya sasa, ana tabia kuchukua chukua wachezaji Yanga anawazungusha, anawapeleka Simba. Akiona tu Simba imeweza kuyumba, anachukua wachezaji huku, anazungusha, anaenda Simba. Sasa sisi tunapigana na Azam, tunapigana na Simba. Ila Azam muwe njaa, acha kula tu maandazi yake, acha kula tu nazi. Hapati hela yule. Mboga inapigwa na nazi, hata kama iko kuku na mwaga. Siri.
Bwana mimi nitakutafuta baadaye dakika 90.
Bado wewe nitafute, mimi nipo. Ila hatoki na mkumbusheni, mwambie hivi hata iweza Yanga. Yaani kaanzisha vita ambayo yeye haiwezi. Haiwezi hata kidogo. Yaani hata achangie yeye Yusufu baba yake na ukoo mzima. Sabana. Wanamchukua Faisal kwa naye Unguja na kula eneo lojo anamdanganya, tushavunja mkataba, mkataba unavunja vile. Alafu anasema mimi si wakala wa FIFA, wakala wa FIFA yule. Hivi wakala wa FIFA sio masiala babu. Wewe unachukua mpa ulojo bado usio na wasiwasi, yeshe utacheza tu. Yanga wale wapole, Morrison ndio Yanga kwa Morrison tulizulumiwa. Kwanza Morrison yeye anajua ukweli, aliondokaje kwenda huko. Yeye ukweli anajua, ila kwa ila hapa ili. Faisal sio mchezaji mzuri sana. Ila sisi tunataka sheria zifuatwe. Sheria za mikataba zifuatwe. Yeye si wakala wa FIFA yule. Sheria zifuatwe. Vinginevyo mtoto atachoma mahindi, atashindwa kumpa baba yake hela za maandazi na vitumbua hivyo, watafilisika kutoka kama mimi. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Niko lazima kupanda majahazi kwenda huko. Sintafika.
Amedandia mtumbo wa kibuyu.
Yaani yule pale katumia kadandia mtumbo wa kibwengo. Moto wa tipo. Yaani yeye aombe poto, atuombe msamaha wana Yanga. Kwanza mwambie Faisal atuombe msamaha na yeye aende kwenye media atuombe msamaha sisi. Sisi ndio Yanga Afrika, ile timu ya kwetu sisi. Tunaichangia, usiombe kula za yebo yebo chini. Wewe unafikiri napenda? Natoa pesa nikayanga nini? Yanga ni brand, sio Azamu. Azamu hata kicheza na kuku anaingia ndani yule. Kazi kuwapa hapa mashabiki pesa na wanunua ili wakashabiki na mashabiki yule.
Ana mashabiki yule. Ana mashabiki yule. Yeye ombe po tu. Bwana wewe hapa niliteleza, rudi. Sababu alafu tutamwangalia mtoto msimu mzima. Karudi upande huu. Na kutoka mchukua akaja akatuchuuza yule. Sisi kwa mashindano ya kimataifa, tuna shida ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho tulilete hapa. Tunatengeneza tunachukua kombe la shirikisho tulilete hapa kwa mara ya kwanza yani. Sawa. Sasa yule hawezi kutusaliti sisi yule. Yule mtoto mdogo sana. Sawa.
Haina noma. Baadaye mimi nakucheki mwanangu.
Hamna noma mwanangu.